Tatizo kubwa tuko nayo Kenya, changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi. Vijana wako wengi wamemaliza shule, lakini matatizo ni ajira. Ni kweli ama si kweli?
Rais Ruto na naibu wake wakiwa katika uzinduzi wa reli kule Ngong. Katika hafla hiyo, Ruto aliwakashifu vikali wapinzani wake waliopeleka kesi mahakamani kusimamisha mpango wake wa nyumba za bei nafuu.
To the ordinary people of the Republic of Kenya. Na ndio unaona mimi nasukumana, watu wameenda kotini ati kujaribu kusimamisha. Mimi nawauliza, wewe unaenda kusimamisha kwa sababu uko na uwezo ya kulipa 40,000. Huyo mama mboga na bodaboda wenye hawawezi kulipa 40,000 kwenda mbele, hii mradi ambayo itampatia nyumba yenye itawezana na mfuko yake, wewe unataka kuzuia kwa sababu gani? Hii Kenya si ya watu matajiri peke yao. Hii Kenya ni ya Wakenya wote bwana.
Kulingana na Rais Ruto, mpango huo utafungua nafasi za kazi kwa vijana wengi nchini na kuzikimu maisha yao.
Construction products, vijana wengi watakuwa kule factory, watu wa simiti, watu wa chuma, watu ya mbao watakuwa kazini wakipangia hiyo housing. That is why housing is a premium program for us. It will create jobs, it will spur industrialization.
Katika maisha ya sasa, Wakenya wengi wanapitia hali ngumu ya kimaisha kulingana na utafiti wa Tifa, lakini kwa Rais Ruto anasema kuwa gharama ya maisha inazidi kupungua.
Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tutafute namna ya kushusha gharama ya unga. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, unga ilikuwa 240, 230, si namna hiyo? Na niliwaambia njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia wakulima.
Naye naibu wa rais Rigathi Gachagua anapinga vikali utafiti wa Tifa uliotangazwa hivi majuzi kuhusiana na uongozi wa Bwana Rais Ruto.
The same opinion poll inasema ati mahustler are disappointed with President William Ruto. The same opinion poll inasema the most popular party ni UDA. Now how come? It's a contradiction. Kwani nani kiongozi ya UDA?
Huku serikali ikizindua reli mpya, maswali inaibuka kuhusiana na umiliki wa ardhi katika Karen, eneo bunge la Lang'ata.
Contractor and the whole team to have a continuous public participation na watu wetu wa Karen. Unajua wameanza kuuliza kabisa shamba zao, mambo kama hiyo. There was a public participation that was done here and there was none that was done with the people of Karen. So tuna
The development of railway infrastructure, Your Excellency, is an indication now as a nation tunasonga mbele. Hivi karibuni tutaanza kuongea reli ya chini.
Obarasa Ignatius, Eldoret.